Lakini sio watu wote wanakutana na Mungu hata kama wameishi duniani. Ingawa uwepo wa Mungu upo, sio watu wote wana uhisi ule uwepo wake, ingawa wote tunaishi duniani. Na kuna watu wana hayo maswali, hasa unapopita kwenye hali fulani, changamoto fulani za maisha, nawezekana ikawa ni shida, ni adha, ambavyo pia vinatia shaka katika udhaifu wetu, uwepo wa Mungu, kwamba Mungu yuko wapi na inakuwaje. Lakini kuna exactly system ambayo ni ya kutafuta uwepo wake na kukaa kwenye uwepo wake, au kutembea katika njia za Mungu, katika makusudi ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Na kuna vitu ambavyo binadamu wanafanya duniani ambavyo vinaondoa ule uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Nawaambia mwanadamu namna ambavyo Mungu alitudesign kwa namna ambavyo ndani ya mwanadamu kuna sehemu ya Mungu. Naomba nirudie. Kwa jinsi ambavyo Mungu alikuumba, ile designing ya mwanadamu alipomuumba, alimuumba kwa namna ambavyo kuna sehemu ndani yake inajazwa na Mungu. Kama eneo hili la uwanja ni la utupu. Ndio maana maandiko anasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mathayo 4:4, huko tutafika. Kwa hiyo ndani yako ulivyo kuna sehemu ya Mungu. Aliposema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 26, na tumuumbe mtu kwa sura na mfano wetu. Namna ambavyo Mungu alikudesign wewe, amekudesign kwa namna ambavyo kuna sehemu yake, na tutaangalia sura na mfano ni kuwaza na kutenda kama Mungu anavyotenda. Ni mwanadamu aliyekuja duniani. Na kwenye kitabu cha Zaburi iko huku, tutafika huko. Zaburi ya 139 mstari wa 13 hadi wa 16. Zaburi akisema, ni wewe uliyeniunga mtima wangu, ni wewe uliyeniumba kwenye tumbo la mama. Kabla sijakamilika uliniona, ukaniunga, ukaniweka kwenye tumbo, nikaumbwa kwa namna ya ajabu. Na kabla mwanadamu hajatoka, Mungu akaandika ile document kama haka ka booklet. Akatengeneza document ya mtu kabla hajaja duniani. Kwa Mungu alikuwa hafanyi mchezo na mtu. Yaani maisha sio trial and error. Yaani ni exactly kwamba alitudesign hivyo, kwamba ana nafasi yake kwenye maisha ya kila mwanadamu. Ndio maana tunaitwa hekalu la Roho Mtakatifu. Amina.